Mambo mzima?
Safi. Ble ble.
Nasikia eti mna furaha sana.
Furaha sio sisi, furaha nao Simba.
Kwa nini?
Sisi tuna furaha. Hatujategemea kama matokeo yatakuwa haya.
Nyinyi mlitegemea nini kwani?
Matokeo kwamba sisi tumfunge ubwana ili tuongeze ligi.
Kwa nini mlikuwa mnatamani mumfunge sana? Kitu gani hasa kilikuwa kinawapa kujiamini kwamba pengine
Yaani matokeo kwamba tumkungute huyu ili tuongoze ligi. Kwa furaha yangu bado ipo.
sasa hivi mpo sasa?
Nimeumia na nimeumia na naumia sana mpaka naelekea nyumbani.
Matokeo haya yanakuumiza?
Ameniumiza matokeo. Umeelewa? Yeye kaanza, mimi nimemaliza. Ina maana mimi ndio shujaa wa mchezo huu.
Ndio shujaa siku ya
Shujaa ndo mimi. Mimi Yanga ndo shujaa. Huyo mpita njia, mimi ndo shujaa.
maana wanasema kwamba mmefurahi. Na ndio maana wanasema kwamba nyinyi ndio mmefurahi zaidi kuliko
Furahi, wao furahi wao, mimi nimeumia.
ya wachezaji wako kwa ujumla siku ya leo. Walitamani kuwaomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea kwenye klabu bingwa, na walikuwa wamesema watapambana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba mnapata furaha.
Amenisemea mipira Simba na Yanga nategemea performance ya wachezaji kutokana mpira Simba na Yanga ni mipira mikubwa ambapo kila mchezaji wa Simba au wa Yanga ana performance kubwa kutokana kila mtu anamkemea mwenzake. Kwa hiyo ni dabi, dabi lazima mwenzako. Umeelewa? Kwa hiyo Simba ameheshimu Yanga na Yanga amemheshimu Simba. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo amejitokeza. Sikutarajia, lakini ndio hivyo, tufanyeje? Sababu yule alikuwa anahitaji pointi 3 na mimi nilikuwa nahitaji pointi 3. Lakini Mwenyezi Mungu akasema kwamba katika pointi 3 tugawanyishe, mmoja achukue yake moja na mimi nichukue moja. Kwa hiyo tuzungumzie kwamba mchezo ulikuwa mzuri, ina maana tumepishana katika matokeo. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu mchezaji wala siwezi kumlaumu coach.
Natamani kwamba waombe msamaha kupitia game hii kwamba watapa furaha kwa sababu kilichotokea klabu bingwa hamkuwa mmeridhika. Tayari mmeridhika siku ya leo na kwamba wachezaji wenu kirosa.
Mimi niseme kwamba sawa, wachezaji wameomba msamaha. Ni kweli ni haki yao kuomba msamaha. Ni jambo la kawaida kwa sisi wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na hususani mashabiki wote. Kwa hiyo mimi niseme kwamba msamaha wameombwa. Kwa hiyo mimi msamaha wetu tunaweka pale pale kwamba waomba msamaha. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu katika matokeo ya leo, sababu Simba sio timu ndogo, sio timu ambayo ya kubeza, sio timu ambayo ujue kwamba hata mchezaji anatoka leo kazaliwa leo kesho anacheza Simba ukamsikia mdogo. Hapana, wote sisi ni wakubwa, Yanga ni timu kubwa. Kwa matokeo hapa kwamba tuwashukuru benchi la ufundi na tuwashukuru wote wachezaji wote waliocheza ndani ya mechi ya leo. Kwa hususan ni jambo la kawaida. Kwa hiyo simlaumu coach wala simlaumu mashabiki wenzangu wala simlaumu mtu aina yote. Kwa hiyo ni matokeo ambayo yametokea leo. Twende nyumbani tukalale salama ili tujiandae mechi ambayo itakayofuata na KMC au hususan na mechi ya tunaelekea kule na
Kuna club, kuna shirikisho pia.
shirikisho.
Geita.
Baada ya kucheza na KMC tutacheza na African ya Tunisia. Kwa hiyo hii yote tuweke mfaraja moja hapo. Kikubwa zaidi kwamba tupambane, tujiulize, tukae pamoja, mizongamano, jambo aina lolote tuwe pamoja ili kusudi mechi ambayo tutakacheza kule ya mashindano ya kimataifa tufuzu na kuelekea katika hatua ya makundi.
Kuna kigumizi unapata hivi siku ya
Nimesema kwamba yani tuungane wote pamoja, wachezaji wote, baina ya viongozi na makocha wote, ili tufuzu katika hatua ya makundi. Kwa hiyo mimi sina langu hilo, natakia kila heri wachezaji wangu, mmepambana, mmecheza vizuri.
Juma Mgunda jana aliahidi kwamba boli itatembea, boli imetembea, umeliona la Juma Mgunda?
Unajua Mgunda sio mara kwanza kufunga mimi, ni jambo la kawaida. Mgunda ni mcha sana mke wangu, yani muda wote nikihifadhi na muhitaji. Kwa hiyo aniumizi wala nifanye chochote. Kwa hiyo yeye mwenyewe hapa Mgunda akapata faraja kwangu mimi, kusuru na mimi. Kwa hiyo mimi naumia, yeye anafuata faraja kwake, analita kibarua. Kwa hiyo mimi yani aniumizi kichwa wala yani aniumizi chochote. Kwa hiyo ni mtu wa kawaida.
M50.